Bwana. Lakini naona kama vile kuonekana kwa ndugu Meshaki, ninaona wachawi wanapandikiza ugonjwa kwenye miguu yake na magoti, naye atatoa ushuhuda hapa. Yule bingwa uchunguzi wa mambo Yesu ananiambia amemponya sai, ni papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo. Ndiyo, tumsikilize mwingine ambaye mwamba wa sheria Yesu alitoa unabii wa papo papo kwa papo na uponyaji wa papo kwa papo. Ndiyo ndugu yetu, karibu.
Amina. Bwana na wabariki sana wateule wa Bwana.
Amina, amina.
Barikiwe na mwamba mashuhuri Yesu.
Amina, amina.
Kwa jina naitwa Meshaki Ramadhani Misanga.
Amina, amina.
Kutokea jijini Arusha nchini Tanzania.
Amina, amina.
Namshukuru Mungu nilipofika mahali hapa, mwamba mashuhuri Yesu akatoa unabii ya kwamba wachawi walipandikiza ugonjwa wa miguu na magoti kwangu.
Amina, amina.
Lakini kabla hajanipa huo unabii, kuna juzi, yaani siku za nyuma, niliota ndoto.
Amina, amina.
Magoti na miguu yanauma kwa hali ya juu sana, yani maumivu makali, nashindwa kutembea.
Amina.
Sasa nikawa najiuliza shida ni nini? Juzi hiyo ndoto ikarudia tena kwamba miguu inauma na magoti.
Amina, amina. Amina, amina.
Yaani nashindwa kutembea, nikiinuka hivi naanguka chini, magoti yanauma na miguu.
Amina. Amina.
Lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa kwenye ibada ya siku ya leo, mwamba mashuhuri Yesu akatoa huo unabii. Namshukuru Mungu kwa kuniponya miguu na magoti.
Wateule katabiriwa hapa, sawa?
Amina. Amina.
Umeelewa vizuri? Na alipewa ndoto ngapi? Mbili, sawa?
Amina.
Mwamba akiwa hapa akaniambia, wale makerubi wakaniambia, kwa sababu bosi mwenyewe yuko hapa Yesu. Kwa hiyo anatoa oda kwa wale makerubi. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Nikaona Bwana ananionyesha katika ufunuo. Umeelewa vizuri?
Amina.
Niliona kuwa anga ni kama wachukua maji ya maiti, sawa?
Amina.
Kuonekana kwake nikaona wana mpaka kuanzia kwenye magoti kushuka wapi? Chini. Bwana akaniambia tatizo hili limekwisha anza na litaleta shida kubwa baadaye. Umeelewa vizuri?
Amina.
Bwana akaleta uponyaji wa papo kwa papo kwa papo. Huyu hapa anatoa ushuhuda. Umeelewa vizuri?
Amina, amina.
Wewe una matatizo ya miguu mahali kokote. Umeelewa vizuri?
Amina.
Wewe ambaye unashindwa kutembea. Umeelewa vizuri? Magonjwa mengine ni magonjwa ya kulogwa. Umeelewa vizuri?
Amina.
Unaalikwa moja kwa moja kuja kwenye maskani ya Mwenye Ujumbe saa ambao mwamba wa shuhuda Yesu ana uwezo wa kutoa unabii wa papo papo kwa papo na uponyaji nini? Wa papo kwa sio kesho, leo. Umeelewa vizuri?
Amina.
Sio kesho nini? Leo. Watemelewa vizuri.
Amina, amina.
Watemepata zuri ba. Inuka mshangilie ya Mwokozi Mungu ufunuo. Umeelewa vizuri? Yeye anaweza katika ufunuo. Umeelewa vizuri? Uponyaji wa papo papo kwa papo. Sio kesho, leo.
Amina.
Sio kesho, leo. Vizuri ba. Mwambie jirani yako, mwambie sio kesho, ni leo. Mwambie leo. Leo, leo. Umeelewa vizuri ba? Mwambie Yawe anasema leo. Leo. Kwa hiyo usihangaike wewe una matatizo ya miguu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeona ndugu yetu ametolewa unabii wa papo kwa papo kwa papo. Umeelewa vizuri?
Amen.
Katika michoro kinabii na Mungu kutoa uponyaji wa moja kwa moja. Umeelewa vizuri? Na huyu ni Yesu Mungu mfunuzi wa mambo. Yule ambaye alimpa ndoto kabla ya tatizo. Umeelewa vizuri? Ndoto mbili ndio huyu ambaye amefunua hapa katika ufunuo. Umeelewa vizuri? Huyu ni Yesu mfunuzi wa mambo. Huyu ni Yawe zama zote anaweza. Umeelewa vizuri?
Amina.
Shangilia yao Mwokozi. Tunawaalika watu wote. Tunawaalika watu wote uponyaji wa papo papo kwa papo. Watembelezo na papo papo kwa papo, sio kesho. Mwambie jirani yako sio kesho. Kama jirani yako ni mgonjwa, mwambie sio kesho. Umeelewa? Aje kwenye maskani ya Mwenye Ujumbe saa. Mwamba ameanza operation yake ya kinabii. Umeelewa? Bingwa nini? Bingwa miujiza. Huyu ni Yesu. Tunazungumza habari zake.
Amen.